Sie kama Chuo Kikuu cha Islamu cha Morogoro, kwa kuona umuhimu wa malezi, tukaweka zoezi au program hasa ambayo inashughulika na malezi ili tuweze kupata vijana ambao wakiingia katika jamii watakuwa ni vijana watakaoweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na sote tunaelewa jamii ilivyo, yani maadili yalivyodororoka, na ndio maana hata utakuta hakuna nchi ulimwengu mzima ambao haina kitengo ambacho kinashughulika na kufanya nini, kuzuia mambo ya corruption. Yani maana yake corruption hii ni mambo ambayo yanaambatana na nini, kudororeka kwa maadili. Kwa hivyo sisi hapa MUM tumetilia sana mkazo, tumetilia sana maanani kuweza kulea kijana ambaye anajitambua kiimani, kiakili na kiutendaji, ili awe ni sababu ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii ambayo atakayoishi.
Ni changamoto kubwa masuala ya malezi, kwa sababu unavunja zile layers, zile daraja kwamba wadhifa wangu mimi ni mwalimu, mwingine ni mwanafunzi, mwingine anaweza kawa DVC kabisa, lakini tukiwa kwenye darasa zetu za malezi tunachukuliana, tunaheshimiana, tunachukua kama yani tuko kwenye darasa letu wote, tuko tunafanana, tunajuzana mambo ya familia zetu yanaendaje. Kwa hiyo pale bila kuangalia umri, heshima inachukua nafasi yake, lakini tunakuwa karibu sana. Mtu ambaye anapata tatizo lolote anawajulisha wenzake. Mtu ambaye anapata kitu, yani tunasema ukicheka tucheke pamoja, ukilia tulie pamoja. Yani ndio imekuwa sera yetu hiyo, tumekuwa tukienda hivyo mpaka mwisho. Lakini niseme kuna jambo moja hili ambayo tunasema la kusisitiza mapenzi katika jamii. Nitoe kisa kimoja kwamba kuna mzee mmoja siku moja wanasema alipeleka simu yake kwa fundi akidhani kwamba simu ile ni mbovu, imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu mwezi ulipita watoto wake hawamtafuti. Ana watoto zaidi ya 6 walikuwa huko mijini huko. Mwezi umepita watoto hawajamtafuta, lakini yeye mzee alifikiri kwamba simu ndio mbovu, sio ile, sio watoto, hawana kawaida hiyo. Akaenda kwa fundi, fundi akaitazama akasema, mzee, simu yako safi kabisa, haina kitu, na vocha iko vizuri. Sasa kwa nini hawanipigii? Mzee katoka akisononeka, kumbe watoto wangu hawanipigii. Mpaka anafikiria, wewe fikiria hiyo, mzee anafikiri simu mbovu. Kwa hiyo wakati fulani kuonyesha mapenzi kwa wazazi wetu, kwa watu wanaotuzunguka, ndio sehemu ya namna tuna haya yanayotokea yote sasa hivi ni kutokana na kukosa huo uhusiano mzuri.
Programu ya malezi ni kitu kizuri sana. Mimi ni moja ya memba katika hao watu wa malezi, lakini pia katika ishu ya malezi imenisaidia sana vitu vingi, kwa sababu mnakutana watu tofauti tofauti, lakini mnatengeneza kitu kimoja ambacho hicho kitu kimoja kila mtu anashare idea yake. Lakini pia imenipa motisha, naweza nikaenda sehemu fulani au nikaenda either kwenye taasisi au sehemu nyingine ile, naweza nami nikaanzisha kitu fulani especially kulingana na nini na haya malezi the way yalivyo, kwa sababu tuna treatiwa vizuri sana, yani issue kubwa, yani jinsi ya kuishi na watu vizuri.
Imetuweka pamoja sisi wanafunzi na walimu wetu, yani imetuunganisha kama ndugu. Kwa hiyo imetufanya tuishi mazingira mazuri hapa chuoni na pia tunavyorudi nyumbani, yani imetuletea manufaa makubwa.
Programu hii ya malezi kwa walimu na wanafunzi imekuwa ni programu nzuri, imetusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wamezingatia ile kwamba kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hivyo kama ni walimu wetu na sisi ni wanafunzi, basi ni wajibu wao kutuchunga sisi katika kutuelekeza mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea katika maisha ya binadamu kikawaida.
Pale ambapo nilikuwa na matatizo yamenitokea hapa chuoni hapa, kama familia tuliungana kwa pamoja kusaidiana, lakini vile vile tulikuwa tunapeana ushauri, yani kupigana, niseme kutiana hamasa katika kusoma. Kwa hiyo tukiona kama kuna mtu matokeo yake yako chini, sisi kama familia tunakaa kwa pamoja, tunamshauri na tunashauriana mbinu za kufanya ili kufikia malengo yetu.